Kuwajo na huruma sio malezi. Kwa leo ndio maana unaona niko na bakola. Watoto wa Mudi hawa hivi nilipokuwa na hasira nao leo. Ala la la.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili laini za Halotel za chuo bure kabisa, shilingi 2000
Ngoja nikawadondoshee ndo atakao. Hebu wana usalama anasema tusogee pembeni. Twende huku, twende huku.
Sogea huku mzee wa Topolo.
Twende huku, twende huku, twende. Njoo huku, njoo huku.
na kama una smartphone basi utajipatia GB 3.
Hapo hapo mzee wa Topolo.
Bana, mambo ni sheria.
Tunasajili laini za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure.
Lazima lazima. Kwa wataka sitake lazima wacheze. Wataka sitake watacheza hata kwa bakola. Unajua bwana Mabala, mtoto wa wilaya
Na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure
Kwanza wameposti, mbona posti yao? Wameposti.
wao sasa naona wametia agizo kwamba msipokuja tunawanyang'anya pointi 30.
kabisa. Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili laini yako hapa upate kutuanga
Sasa ukiangalia
Sio 30 bwana.
tu.
bodi ya ligi wameshatamka toa tamko.
Karibuni sana tukuhudumie.
Kwanza wana adhabu jana wamegomea press kule. Hilo kosa la kwanza. Wamegomea press kule. Hilo kosa la kwanza. Kosa la pili, walikuwa wanalalamika wanasema tarehe 8 tuliwanyima kufanya mazoezi. Jana kawazuia nani? Mbona hawajaja? Kwa hao walikuwa na dhamira wasije.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili laini za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure.
Kwa hiyo nimwambia watoto wa Mudi, wasipokuja watakuwa wametuogopa, na akija watakuwa na msimamo. Unaona bana? Kwa sababu mara ya kwanza jana hiyo kwanza walivyokuwa wanapigiwa na kamanda nani wale bodi ya ligi, walikuwa wameposti picha wamelala hivi kwamba yale matoto wanakwambia muda wa kulala yamelala.
Na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa. Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili laini yako hapa upate kutuanga tu.
Sasa mwisho siku mpaka leo yalikuwa anasema hayaji na simu zilikuwa hazipatikaniki.
Karibuni sana tukuhudumie.
Sasa hivi walivyoona muda unazidi kusogea, walivyoona bodi ya ligi wako serious, ndio maana amepata kusema anakuja. Hivi wewe bwana, ndugu zangu ni waandishi wa habari, hivi tunasafirisha marefari kutoka Misri, kutoka Egypt, leo hii mtoto Mudi asije? Hawa marefari wa kibongo ndio walikuwa wanawalea watoto wa Mudi, hawataki kutupa pointi 3, hawataki kuwakata pointi 3.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili laini za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure.
Na ndio maana Wizara ya Michezo ikaamua bora iagize marefari kutoka nje za nje.
Na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa.
Wala wanaitwa kamati ya roho mbaya. Na nimekwambia wasingekuja watoto wa Mudi, marefari wale wenye kamati ya roho mbaya wangeingia katikati ya uwanja, wangepuliza kipenga.
Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili laini yako hapa upate kutuanga tu.
Sasa wamekubali mzee Topolo, unasemaje leo?
Karibuni sana tukuhudumie.
Sasa bwana, madam amekubali na mimi kaka, kwanza kombe la Golden Anifu nisingeona la yeye nitangaze kombe bila kumgaragaza mtoto wa Mudi.
Wameingia kwenye mfumo.
Mimi nataka niligaragaze mtoto wa Mudi.
Acheni jeuri na wenyewe wanacheza bana.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi kaka, leo atoki kaka, ili toto apitaji.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili laini za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure.
Ukipita mtoto wa Mudi na wakati mechi mbili goli 10, yeye mwenyewe ogopi kaka. Mechi mbili alocheza yeye
Na kama una smartphone basi
Ah bwana, sasa yeye kwani yeye ndo Dodoma bana?
kaka. Hebu
utajipatia GB 3
Yeye Simba.
angalia Dodoma.
bure kabisa.
Ngoja ngoja. Ah, Dodoma. Simba huyu. Simba huyu alikuwa anasema Simba tishiwi.
Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili laini yako hapa upate kutuanga tu.
Simba mimi namkimbiza na kutila mnazi kaka.
Karibuni sana tukuhudumie.
Simba huyu namkimbiza hata na kutila mnazi. Bwana, mle hamna timu mle kaka. Wewe angalia katika mechi mbili alizocheza. Wewe angalia wameshinda kigoli kimoja. Angalia mimi.
Mzee Topolo, ngoja tusogee kidogo kidogo.
Wanapiga goli 10 yeye mwenyewe ogopi. Alafu mechi nani?
Adhabu yao leo nini sasa mzee Topolo? Adhabu yao leo.
Adhabu yao leo. Adhabu yao leo ni kipigo kwa dufua. Yaani leo nataka zile tano nilizomdondosha.
Unadhani watakubali?
Zile tano nilizomdondosha. Kwani wanaopigwa tano unafikiri waga na kubali? Sio waga tunasurutishwa, yani sio waga tuna wimbo mmoja unasema utake usitake lazima udufuliwe. Kwa mtoto wa Mudi siku ya leo, atake asitake lazima adufuliwe. Na leo tulikuwa tunataka pointi moja tu, lakini kwa sababu ana kamdomo, hata tukamkande. Mtoto wa Mudi leo atoki kaka.
Kamnyoshe, kamgaragaze.
Nimekwambia na ndio maana nimemwandalia mpaka na fimbo. Asipokuja atacheza hapa kwa bakora. Ila madam sasa anakuja, hii bakora nitaiweka pembeni. Sasa nitakwenda kumnyosha na kina Pacome.
Sogea mbele kidogo bwana mzee Topolo bwana.
Kaka, mtoto wa Mudi atoki kaka. Mara tano mfululizo mtoto wa Mudi nakwenda kumnyosha. Gari bovu pelekwa gereji. Sasa lini naona gari bovu sasa. Ngoja nikamnyoe. Nataka nikienda nani kule Zanzibar, niwe na kombe la ligi kuu la Golden League. Saa 11 mpaka saa 1 kwapa zangu zitakuwa juu. Nimenyanyua kombe la Golden League. Kaka, natokaje kwa tsunami hii kaka?
Na wewe unaamini kwamba hamtaki marefa wa nje?
Sisi sio kusema hatutaki. Sisi refari yoyote aje. Sema sasa kwenye mechi hii, kwa sababu mtoto wa Mudi alikuwa anaonekana ni mkaidi, wale marefari akina Arajiga na Skari walivyotajwa kwamba mtakuwa mkasimamie dabi hii, na kama mtoto wa Mudi asipokuja, kanuni ziko wazi. Kama Yanga atakuja, mtoto wa Mudi asipotokea, ingieni pale katikati ya uwanja, pulizeni kipenga, mkabizeni kombe Yanga. Sasa marefari Yanga walikuwa wanaogopa kibongo bongo, na ndio maana tukawaita watu wa mabomu. Wewe unafikiri wale kutoka Egypt yule, wewe unafikiri swala la mchezo mchezo. Mtu katoka kwenye mabomu kule rafiki yangu.
Watu wa maana.
Mtu wa kujilipua. Na ndio maana tumewaleta watu wa kujilipua. Sasa hawa mtoto wa Mudi asije.
Acheki na mtu.
Wao wenyewe kwanza walipotua Tanzania, waliwasema mtoto mtukutu yuko hapa, akaonyesha kile kijola kilichoandikwa Sanda. Alafu mzungu mmoja pale, wale si Waarabu, lakini wakazungumza Kiingereza, wakakwambia no street not surrender, wanakwambia warudi nyuma anaenda mbele. Ina maana warudi nyuma anaenda, warudi nyuma anaenda mbele, kwamba anakwenda kutoa maamuzi, anakwenda kushusha baba point 30 anakwenda kunyang'anywa kaka. Na kama nimekwambia tano kama kawaida yetu, mabango moja kwenda kulisimika kwenye nani pale, kwenye lile jumba lao lililokaa kama kumbusho lile.
Kwa mkishinda mnaweka na mabango. Mabango mnaweka wapi?
Alafu bango moja tutaondoka nalo Zanzibar kule. Mtoto wa Mudi kaka lazima leo afe, kwa sababu mtoto wa Mudi huyu alikuwa anawacheka wenzao, anasema vibonde, wengine alikuwa anasema amezaminiwa na GSM. Ah, njoo tarehe 25 ambazo hajadhaminiwa na GSM, umkatalie mama, na mama yuko njiani anasema anakuja, umkatalie mama Usije uwanjani. Wangetafuta nchi ya kwenda kuishi.
Mpanzu yupo, Mpanzu yupo, Mpanzu.
Mpanzu nani mtu mwenyewe nasikia kali akamsha popo kule nasikia na wadai. Wewe hujasikia hii kaka?
Anadai wapi?
Anawadai watoto wa Mudi alikuja kwa njia ya vikoba mpaka sasa hivi anadai watoto wa Mudi. Unajua mkopo kwamba ukija kwa kikoba unakopa leo unaweza kurejesha kesho. Mpanzu kakamsha popo kule. Anataka pesa. Watoto wa Mudi wale cha kubanga wale hawana timu mle kaka. Wewe mchezaji unamsajili kwa njia ya vikoba. Ngoja nimchungulie Debora kwanza. Sasa hivi yuko wapi kwanza?
Bingwa Fernandez.
Ndio Debora. Debora yuko. Debora. Nadhani muangalie Debora. Sio ameposti msema. Ah, Debora namuona yule anakuja, namuona anakunywa juisi za Mudi Debora yule namuona.
Hivi wewe utatoboa hivyo vikombe.
Hey.
Tunafanyaga nini hivyo?
Sasa hapa kwenye vikombe hapa, mtoto wa Mudi alikuwa anasema nataka kombe au vikombe. Mwambieni 2024 25 vikombe vyake hivi hapa. Mwambieni aje achukue. Na leo nimekuja navyo. Baada ya kutangaza ubingwa si hapo unanyanyua kwa hapa pale kombe la Golden nini. Mimi nitashuka pale chini, nitakuwa nakabidhi, nitamkabidhi Mangungu. Mwambieni Mangungu kwamba vikombe vyake 2024 25 hivi hapa, hivi ndio kombe lake. Lakini kombe la Golden nipo achukui kaka. Na leo tunamdufua vidomo kama nenda Zanzibar kule. Mtoto wa Mudi atakuwa anapika pika na mashindano yoyote. Bado tuna mashindano. Katika msimu huu tunacheza finali 4, haijawahi kutokea hii kaka. Kwa mtoto wa Mudi mwambie, mimi sina mbambama na roho nzuri, vikombe vyake hivi hapa. Kaka, mtoto wa Mudi kwa pila gani aliokuwa nalo haija nifunge mimi. Na nikwambie bwana, ndugu zangu waandishi habari, leo simupa uwanjani hapa. Mtakuwa baba, njoo nimshuhudie mauaji ya Atomic. Na kwenda kuligaragaza leo. Nina mnalo na utongo nalo tano.
Sikia na kikosi bora.
Kikosi bora kitoke wapi? Amecheza kwenye timu angalau kwenye mechi mbili zilizocheza. Wale Ken Gold anapiga hata tatu kwenye msimamo wa ligi. Angalau wale Kagera hawapiga hata tatu kwenye msimamo wa ligi. Angalau timu zilizocheza nazo mimi zote zipo kwenye ubora. Angalia wale na Tanzania pia yuko kwenye ubora.
Mzee Watopolo, hii ya kubaki nyuma nadhani ilikuwa ni njia gani?
Dodoma Jiji yuko kwenye ubora.
Ilikuwa ni technique ya kuhakikisha kwamba anawapata vizuri. Ulikuwa mtego.
Kwanza cha kwanza kabisa watoto.
Ukute kwa mtego.
Ngoja ngoja. Kwanza watoto wa Mudi ana roho mbaya. Unajua kwa nini ameshindwa kuja kwenye press? Nikiwa kwa rais wote Tanzania, yale matoto walivyo kwa matukutu wameshindwa kuja kwenye press. Eti itaonekana kama hamasa kwamba tawahamasisha wale mashabiki watakata tiketi watakuja kwa mkopo.
Wewe ulijua utakuja.
Kwa matoto haya yalikuwa yani yenyewe yanataka tunyime mapato. Kwa hiyo tuambie sisi tuangalie mapato, sisi tunachokiangalia cha kwanza kabisa kwenda kubeba ndoo ya ligi kuu Tanzania bara. Sisi wala sisi.
Hela mnazo.
Nimekwambia pesa si tunazo kaka. Waangalie zile kombo tunazofanyaga. Wewe unafikiri mtu ambaye hana hela unafikiri anaweza kufanya kombo zile? Ile inaitwa iga ufe fata upotee. Kombo zile unafikiri zile kombe tunaenda Tanga zile gari 200 wale watoto wa Mudi wanaweza kufanya kombo kama ile.
Konvoi gani?
Na Zanzibar tumechukua boti 100 tunaenda Zanzibar kule. Wewe unafikiri wale mchezo mchezo?
Mzee Watopolo bana.
Nimekwambia kaka, si kombo zetu hazina boti 100.
Boti 100. Sasa si bahari yote mnatangaza boti.
Kwenye. Kwani nchi ya nani?
Mmekodi zote.
Wewe unasema bahari nchi hii ya kwetu. Na ndio maana sisi tuliposema tucheze ng'oo na tusema kwa maneno ya kishatamka rudishi mdomoni mpaka kitekelezeke. Baba kijatekelezeka. Mkuto hajapiga nyama chini. Yule Kasongo hajapiga nyama chini. Wamepiga nyama chini, tarehe haijabadilishwa. Hawa watoto mule tuko na kitaka. Tarehe 15 imeahirishwa haijaahirishwa. Kwa wao wamekuja kutii sheria tunaoitaka sisi.
Mairisho.
Sisi tukiamua utake usitake lazima upate. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi wamefuata matako na matakwa tunawapata sisi. Yaani matakwa tunawataka sisi wameyapata. Na ndio maana tunaambia watoto wa Mudi watii sheria na vigezo kuzingatiwa, wafuate protocol, wazungu wanaita wafuate protocol ambayo tunaisema kwamba tarehe 25 mtoto ngoma hii hailali, hii ngoma lazima iondolewe.
Bana watumie ujumbe sasa wachezaji wa Simba.
Watoto wa Mudi, sema watoto wa Mudi, namwambia Debora afanye hima hima, aje Benjamin Mkapa, aje Mkabe Ikangalombo, mwambieni yule nani Mpanzu afanye hima hima, aje Mkabe Mzize. Kaka, leo kwa dakika 25 mimi namuona Kagoma na kadi nyekundu. Yaani pila unakwenda kumpigia leo Kagoma, dakika 25 za mwanzo namuona Kagoma na kadi nyekundu.
Ana kadi nyekundu nani? Haya, mtumie salamu wa mwisho Kevin Kijiri.
Nimekwambia huyo Kijiri leo naona anakwenda kujikata tena.
Kijiri wa mwisho.
Sema kiberiti. Wewe sema kiberiti. Yaani leo vile viberiti leo viko viwili. Kuna Kijiri na kuna yule mwingine nani yule? Nani yule? Nani yule? Shemaloni. Sasa wale viberiti. Sasa yule ngoma ya sasa namuona ana kadi nyekundu. Yule nani yule Kago nani yule nani Kijiri. Namuona kiberiti anaenda kuunguza nyumba yake. Yule mwingine yule nani yule Shemaloni. Naona kiberiti anaenda kuunguza nyumba yake. Maana msako nitakuwa unakwenda kuupiga leo. Misiri ya kwenda kumtafuta kunguni kwenye sofa. Unajua mtu kunguni ukimkosa unalipua sofa zima. Kwa leo mapigo unakwenda kumdondoshea mtoto wa Modi. Misiri ya kumsaka.
Mapigo makali.
Nimekwambia mtoto na kwenda kumshushia tsunami.
Mapigo makali mzee Watopolo.
Bila pila langu pila unome pila uyangasule. Baba leo mtoto wa Mudi yule Debora atakuwa anawaamkia shikamoo yake na Mzize leo. Zile vyenga ambazo zitakuwa wanapigwa mpaka baba ataita ubwao kaka. Watoto kwa na hasira nao. Kwanza atatueleza ni kwa nini mtu mkali lakini hana mapembe. Kaka nitawauliza kwanza kitu kingine. Kwani ulikimbia tarehe 8 na tarehe 15 kwa nini ukwenda uwanjani kwenye tarehe tajwa? Kwani umekuja tarehe 25?
Bwana mzee Watopolo. Fresh mwana.